Kitu hicho.
Haitokuwa vyema hata kidogo waziri, katibu mkuu, mkuu wa organization yoyote akamaliza kipindi chake cha uongozi asionyeshe hata mradi mmoja aliotekeleza. Haiwezekani akawa akajiita kwamba amefanikiwa. Atakuwa amefanikiwa kwenda kazini, sawa, lakini hajafanikiwa kutekeleza kitu ambacho anaweza akaonyesha kama ni legacy yake. Kila mmoja wetu lazima ifike sehemu aseme, nilivyokuwa mimi wizara fulani tulifanya mambo moja, mbili, tatu.
Hapo tu. Hapo tu.
Unajua huyu bwana ana akili huyu.
Ehe. Vino sasa mtu mpaka kana stahafu hana jisifu katende chochote zaidi ya kujisifu tu yeye kevu kanapokea mshahara milioni ngavi wanakele wake wote wanasoma nje njo kanajisifia hayo.
Hapo hujajenga nchi, umejijenga wewe mwenyewe tu.
Hujajenga tena kubomo kujijenge wewe mwenyewe na mheshimiwa kachoeja je kana chaka mtu hajisifu kwa legend si legend eh?
Ndio. Ndi kizungu ndio ndio ndio.
Kizungu kachoe kizungu valia wananchi waone katende nini kusiki na vino sasa kanazingiza mabati kanatengeneza kitu cha maana.
Ndio ndio ndio. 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 Ndio.
He waso ni akili mtu kuchasikia mabati tu kila maha kucha jenga jaje kitu kikubwa.
Ndio. Ndio.
Usizingize mabati kwa usalama ya wananchi, kwa usalama vile ya vitu visije kuibwa na kwa ajili ya mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Kucha jenga jaje usizingize mabati.
Ndio.
Hesa ile inawa surprise ya kala vigo yale ya mabati mnakona ha kumbe vano vajengwa kino. Hesa nywe mnalalamika.
Ndio ndio. Ndio.
Mie ncha kamwambie mheshimiwa azingize mabati kila maha madamu kanaleta maendeleo.
Kabisa.
Taili ya nyumba yetu kama kanaichaka aje azingize mabati.
Methali za kuja maendeleo wananchi.
Azingize mabati.
Ndio.
Kusiki?
Ndio.
Asiwasikilize.
Basi wasikilize.
Ukasikiliza waso maana wanakatisha tamaa.
Tena sana.
Ndio nakwambia vipi? Mchumia juani hulia kivulini. Faida yake tutakuja iona mbele hapa. Eh?
Kazi hizi. Sasa msikilizani. Ndana ukova nani? Va Riziki Pembe.
Eh.
Ndamsikilizisha.
Kamsikilizishe bwana.
Bora msikilize.
Ndamsikilizisha Riziki Pembe kukoko.